Kwa majina najulikana kama Abdallah Nassoro Hatibu, ni mwenyekiti wa kitongoji kuanzia mwaka 2019 mpaka 2024. Kwa hiyo sasa hivi nimedumu kwa miaka 5. Uongozi wa ndani ya miaka 5 nimepokea jengo kutoka kwa mwenyekiti aliyepita likiwa na vyumba vitatu ambayo lilikuwa limeishia kwenye linta. Ilikuwa linta haijapigwa, lakini mimi nilivyofika nimeweza kupiga linta na kulimalizia kufanya finishing. Hivi sasa hilo jengo lina thamani ya shilingi milioni 14 na pointi kadhaa. Kwenye mazuri pia mabaya hayakosekani. Changamoto ambazo zilizopo ndani ya kitongoji hiki, kwanza wananchi kutokutaka kushiriki mikutano. Lakini la pili, changamoto kubwa sana ulipiaji wa ulinzi shirikishi. Ulipiaji umekuwa mdogo, wanaolipa ni wachache, wengi wao hawalipi. Na tumejaribu kupeleka hatua mbalimbali, polisi kata wapi, lakini ugomeaji bado unaendelea. Kipindi naingia mimi, vikundi vya ujasiriamali vilikuwa havipo hata kimoja. Lakini baada ya kuingia mimi, nimefanya hamasa na katibu wa vijana wa CCM kuweza kuwashirikisha wananchi wajikusanye pamoja, na mpaka kufikia hivi sasa tumeshaunda vikundi vitano. Hivyo vyote ni vya ujasiriamali. Lakini pamoja kwamba wameunda na vimesajiliwa, wana ugumu wa kufuatilia pesa za mikopo 10% ya halmashauri. Ugumu wao, wanaona mzunguko ule unakuwa mkubwa na wao wanataka pesa ya haraka haraka. Lakini tuko mbioni kuendelea kuwapa elimu ili mradi waweze kupata mikopo na kunufaika mtu mmoja mmoja, na wengi wao wameonyesha kukubali. Kuhusiana na shule, eneo langu hakuna shule ya msingi. Lakini kuhusiana na hii inaitwa hatua ya awali, watoto hatua ya awali, sasa hivi kuna vituo vitatu ndivyo vinahudumu. Upande wa afya ndani ya kitongoji changu pia hakuna. Lakini juhudi binafsi zinafanywa na mtu binafsi ambaye anataka aweke zahanati ya kulipia. Lakini mipango yake itakapokuwa kamili basi atakuja kuripoti. Lakini pia kama mimi mwenyekiti nina matarajio ya baadaye kupata kuwashawishi wananchi na wadau mbalimbali kuweza kupata zahanati ya kitongoji, iwe ya serikali au iwe ya mtu binafsi. Umbali wa kutoka hapo mpaka zahanati ni kilomita 1. Upande wa shule ya msingi nao una kilomita 1 hivyo.